As you continue in life, building your family, building your life, you will sow many, many, many times that the Lord is going to bless you. Thanksgiving cover your presence and secure your future. I want you to write that one down. Thanksgiving. Thanksgiving. Cover your presence and secure your future. It is the season of thanksgiving. You have a very big reason ya kumshukuru Mungu. Hata kama bado hauna chochote. Shukuru Mungu kwa sababu yale unahitaji yako njiani yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. So thanksgiving is an act of showing that you are grateful to somebody who has done something for your life. Time, we must be filled with thanksgiving. If we need God to continue to protect our life, to bless us as we continue in life, let us be thanksgivers. Let's read again this verse and finish. Number one, one, two, three, go. Nitakutolea dhabihu ya kufanya nini? Aha. Na kulitangaza jina lako. Mungu anasema katika mwaka huu sijajua, maana mimi sijai kuja hii kanisa, lakini inafaa, man of God, every year mpange Sunday ambayo tuta advertise kila member of the church. Mungu ameniambia niwaambie, mkiendelea kufanya hivyo mtaendelea kuona nguvu za Mungu kwa juu yenu.
Amen.
The power of thanksgiving. Na tunapoendelea kwa ibada yangu ama kwa hii mafundisho yangu, tunaenda kuona watu watatu ambaye wamekuwa watu wa kumshukuru Mungu na kutolea Mungu dhabihu ya kumshukuru. Uwe mtu ambaye umejawa na roho ya shukrani, sababu bila kushukuru Mungu hautaona Mungu kwa wingi. When I was in South Africa last year, there's a woman of God. Her name is Apostle Tanya. This woman, we worked with her for about 13 years. So, in the morning, he came where I was sleeping, the hotel. We drive around 10 minutes to where I was spending or to where I was sleeping. And when we are taking tea together, he told me, man of God, my son, because he's an elderly woman, around 73 years, nafikiri saa hii ni 76. Niambia, my son, I want you to listen to this. Sijawahi kukuambia hii maneno. Wewe ni mtu tofauti na South Africa. You are a Kenyan. Na tabia ya South Africa na Wakenya iko mbali kidogo. So what you are going to do is, ukikuja ukitaka kitu, unatumia maneno inaitwa please. Please help me with this thing. Number two, ukipewa hiyo kitu usisahau kufanya nini? Usisahau kufanya nini? Kusema asante. Those words of those women, in fact, imeremain kwa mawazo yangu kabisa. So kanisa la Mungu ni lazima tuwe watu ambayo tumejawa shukrani. Push your neighbor for me, tell him neighbor.
Neighbor,
Come on, tell him neighbor.
neighbor, the man of God, our visitor, is telling us today
The man of God, our visitor, is telling us today we must be thanksgivers.
we must be thanksgivers.
Hiyo ni lazima, na mtaona man of God, utaona vitu ambavyo hujawahi ona. That is the secret, one of the secrets that our church has grown, as is growing very, very fast. The presence of God is found in the lives of those who are thanksgiving. The presence of God.
The power of God, the anointing of God is found in those who are full of thanksgiving. Lazima tuwe na tumejawa na shukrani. Zaburi 50:14 na tunaruka tena tunasoma 23. Zaburi 50 tunasoma mstari wa 14 na tunaruka tena hizo mstari mwingine tunaenda ama tuangalie mstari wa 5 alafu 14 alafu 23. Nawafundisha kitu naitwa lazima tujewe na roho ya kufanya nini? Wewe umeolewa, una mume, una watoto na hata hujaiita mtu kwako kwa nyumba, mshirika mwenzako, muende mshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Wewe Mungu amekubariki, uko na gari na hata wacha nikuulize, kama ni nani nitamuuliza, wacha nimuulize huyu mmoja. Gari yako iko na viti ngapi? Na usiseme sina gari. Gari yako ina viti ngapi? Wewe, gari yako iko na viti ngapi? Tano. Unakaanga na viti ngapi ukiendesha hiyo gari? Na zile zingine. So inafaa upatie watu nafasi. Hey. Ukienda kwa barabara uone mtu ambaye mnashiriki naye kanisa moja, simama, maana viti ziko, unless kama haendi mahali mnaenda, lakini kama anaelekea mahali unaenda, mwambie ingia, na baraka za Mungu itakuwa juu yako.
Inakuwa
Hebu tusome hiyo andiko, mstari wa 5. 1 2 3 go. Mnisalimieni
wacha Mungu
wacha Mungu wangu waliofanya agano.
waliofanya nami.
Kwa nini? Kwa nini? Wale wanaotaka kuandamana na Mungu ni lazima utoe dhabihu yako ya kumshukuru Mungu. Hebu tuangalie 14. 14 kwa hiyo tu chapter. Tusome pamoja, 1 2 3 go.
Mtoleeni Mungu dhabihu za shukrani.
Again.
Mtoleeni Mungu dhabihu za shukrani.
Mtoleeni Mungu dhabihu ya kufanya nini?
Shukrani.
Shukurani, shukurani, shukurani. Mungu amenituma kwenu nije niwakumbushe ya kwamba inafaa tuwe watu ambao tunashukuru Mungu.
Amen.
I and my wife every year. Listen to this. This is very powerful. Kila mwaka mimi na mke wangu na watoto wangu tunafanyanga hivi. Niwapatie hiyo siri. Inaonekana mnataka kujua siri za watu. Eh? Listen to this. Mimi na my wife tunapanga, nikienda kuhubiri mahali pengi na watu wanibariki, mimi sehemu ya hiyo ambayo nimepewa naweka kando. Mke wangu maana anafanya kazi kwa serikali, ha? Kila mshahara wake anatoa sehemu kidogo, alafu anaweka. Disemba wiki ya pili ikifika, maana hiyo ndio tunaenda kwa kanisa letu kila mwaka, mimi msichana yangu na kijana yangu na my wife tunakuja naye kanisani na tunakuja na dhabihu nzuri, maana tunafanya nini? Tumesave. Mwambie Mungu uwe ukisave, uwe ukisave. Na tunaona Mungu akiandamana na sisi. Tolea Mungu dhabihu ya kumshukuru. Tolea Mungu dhabihu ya kufanya nini? Maana una sababu kubwa ya kumshukuru Mungu. Life ya binadamu ziko mikononi mwa Mungu. Maisha ya mwanadamu iko wapi? Mikononi mwa Mungu. Na kwa sababu unaishi, inafaa uweke Mungu mbele kwa chochote unafanya. Nenda mstari wa 23. Aha. Unasema nini?
Atoaye dhabihu
Atoaye dhabihu ya kunishukuru na ndiye anayenitukuza. Ndio anaye. So tukuza Mungu kila mwaka. Kama kanisa la Mungu likiongozwa na mtu Mtumishi wa Mungu. Na mko na mtu wa Mungu sana. Nilijaribu kuwakusanya, nimejaribu kuangalia angalia, ni mtu wa Mungu, mnyenyekevu. Kwa hivyo kanisa la Mungu, mimi najua muko mikononi ya mtumishi wa Mungu aliyebarikiwa. So 23 nasema atoaye dhabihu ya kunishukuru huyo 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 ndiye ananitukuza. So tukuza Mungu kila mwaka. Ladies and gentlemen, usiwe mjinga, toa dhabihu nzuri ya kumshukuru Mungu. Na pale mwisho naenda kuambia ninyi, kila mtu anisikilize, mahali ambayo inafaa upeleke dhabihu yako ni wapi? Hapana kuwa mjinga. Huyu mtumishi wa Mungu ndiye anajua jina yako. My friend, unajua jina yako? Maana nimesemea hapa. Eh? Na mimi sikujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa ile mtoto wako amemaliza university, uko na kasherehe fulani, unamuitaka nani? Saa ile watoto wako anaolewa, nani anavuka harusi? Ile kahoma inashika watoto wako, nani anakuja kufukuza?
Reverend.
Na mwalimu wewe unataka kupeleka madhabihu na kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako mpigie Yesu makofi mazuri sana. Tolea Mungu, tolea Mungu dhabihu ya kufanya nini? Ya kumshukuru. Tolea Mungu dhabihu ya kumshukuru. Listen to this. The more you thank God, the more He will do it for you. Unapopatia Mungu dhabihu ya kumshukuru, hapo hapo ndio utaona Mungu sana. Hebu tumalize hii andiko. Aha. 1, 2, 3, go, let us start now. Atoaye dhabihu za kumshukuru ndiye anayenitukuza, naye ataendeleza mwendo wake. Mungu anasema nitamuonyesha. Inua mkono wako wa kuume na useme, Mungu nionyeshe wokovu wako siku ya leo. So unapotoa dhabihu ya kumshukuru Mungu, kutolea Mungu dhabihu hata kanisani mahali unakuja kuabudu Mungu, haujaruhusiwa upeleke dhabihu yako ya kushukuru kwingine. That is according to the Bible. I'm going to read for you. You are not supposed to take your thanksgiving sacrifices to elsewhere. You bring your sacrifice where? Hao watu hawasikii. Unajua mimi ni Maasai, naweza kanyaga wewe saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisalamie, haleluya. Tupigie Yesu makofi mazuri sana. So, dhabihu ya kumshukuru Mungu inaletwa kwa mtumishi wa Mungu ambaye anakuwekelea mkono na kuongea mambo makubwa kwa kuhusu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapana kuwa mkorofi. Hapana tumia mtu wa Mungu bure ama vibaya. Mtumishi wa Mungu anakuja kulala kanisani. Na mimi nahisi nimekuambia nilikuwa na kusali na naangalia. Na naona kama mtumishi wa Mungu anakuja saa ingine kulala hapa kanisani ya kuomba. Akikuombea. Halafu wewe unakata nyuma yako unaenda kutuma. Na sijaambiwa hapa, hebu mniangalie mimi hiyo. Haleluya. Sijaambiwa kitu. Mimi nafundisha. Bwana asifiwe. This is very powerful. What every ungrateful man, he hardly smells success. Mtu yoyote ambaye hana shukrani ni ngumu sana kunusia baraka za Mungu. Very hard for that person to smell success. So Mungu amenituma kwako siku ya leo. When you say thank you God, you are acknowledging the power of God. Every morning you wake up, I'm talking with ladies. Naamuka saa 12 kutayarisha watoto wako waende shule. Kabla hujaanza kufungua hiyo kati ya nyumba yako, kabla hujaenda jikoni kuchemsha chai na kutayarishia watu wako breakfast, lazima kitu ya kwanza ni